Kwa sababu ndicho kiini cha wokovu wetu. Hapendi kabisa, hataki usikie, na hataki hata wahubiri walihubiri, kwa sababu anafahamu somo hili ndicho kiini cha wokovu wetu. Na wala anaweza akakupa sauti ya kwamba washumu kuwa umeelewa, kumbe hauelewi. Miaka kadhaa nafikiri nilitoa ushuhuda Jumamosi. Mimi nilibatizwa tarehe 23 mwezi wa 10 2005. Niliamua kuwa Mkristo. Nilisikia sauti nikiwa usiku kwenye maombi inaniambia nataka umfahamu Mungu wa Biblia, na nilisikia hii sauti. Nikaenda kwa mwalimu wangu shuleni, nilikuwa mwanafunzi wa sekondari pale Dar es Salaam. Kuna shule maarufu inaitwa Azaboy. Ukisikia Azaboy ni shule ya wavulana. Basi nikabadilisha dini, lakini nikawa Mpentekoste. Baadaye katika mkutano hii ya dini na nini, nilikuwa nauliza maswali, sikupata majibu sahihi kwa Pentekoste, lakini baadaye nilivunjika mkono wangu. Mkono wangu mmoja umevunjika kwa sababu ya mambo ya kidini. Fanya hivi, unaona hii haiendi vizuri, si unaona? Eh? Yes. Hata nikiita mtu hapa anasikia hiyo inalia kwa kidogo, hii haiendi, iko vizuri. Nikabatizwa na baadaye nikaacha hii imani ya Pentekoste, nikaingia imani ya Kiadventista. Nilipotoka Muhimbili nililazwa hospitali kwa sababu ya mkono wangu. Nilipopata majibu sahihi, nikaamua kuwa Mkristo Mwadventista Msabato.
Amen.
Mama yangu naye akabatizwa katika mkutano huo wiki iliyofuata. Sikumuhubiria mimi, ila alibatizwa, na wadogo zangu wanne walionifuata wote wakabatizwa. 2008 niliamua kuenda kusoma uchungaji Baraka kwa imani, pasipo kutegemea msaada wa mtu yoyote. Nilisema nakwenda kusoma, lakini nikiwa shule nilikuwa nahubiri sana, naalikwa kila sehemu. Hii Kenya nimezunguka sana, na ndio maana sometimes nazungumza Kikisii kidogo ya kuombea maji, Kalenjin, Kiluhya, Kikuyu tu ndio bado sijashika vizuri. Mwalimu wangu mmoja, lakini wengine mnamfahamu, anaitwa Siza Mwarika. Napenda kutoa ushuhuda wangu mwenyewe. Akaniambia, alikuwa anapenda kunichallenge na ni mwalimu aliyependa kufundisha haki kwa imani sana. Akawa ananiambia, wewe Rajabu, nakuona bado ni Muislamu kwa sababu ya debate. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia siku moja utaelewa, leo utaelewa, ila siku moja utaelewa. Of course nilikuwa nime inherit yale mambo ya Kiislamu mengi, nilikuwa nafunga sana, nilikuwa nakemea watu ovyo pale shuleni, hata wakiwemo wasichana wanaovaa ovyo na vijana wanaofanyafanya uchafu chafu, lakini nilikuwa sielewi. Kuna mahali nilikuwa nafikia hatua ninajihesabia haki kwa njia ya matendo. Mungu aliponipa nafasi ya kujifunza ujumbe huu na kuzunguka miaka kidogo, kuuza vitabu, ndipo nilipoanza kumwelewa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndipo nilipoanza kuelewa huu ujumbe. Kuna wakati nilikuwa ninakariri misingi ya imani 28 na ihubiri tu, lakini ninakariri. Nilipokuwa nakaribia kumaliza chuo, ndipo nikamwelewa Yesu ni nani.
Na tangu 2014 nilianza kuhubiri ujumbe huu kwa kasi sana. Na tangu nilipoanza kuhubiri ujumbe huu, hata watu wengi wamekuwa wakitoa mioyo yao kwa Yesu zaidi ya vile ambavyo nilikuwa nikihubiri mwanzo.
Amen.
Nikakumbuka historia ya kanisa hili juu ya kina Wabo. Wangapi wanafahamu Wabo? Wabo. Basi nimesoma kwenye library yako. Walikuwa vijana wawili mwaka 1888 waliotikisa hili kanisa likagawanyika mara ngapi?
Mara mbili.
Viongozi wakubwa katika kanisa walikataa huu ujumbe, na sababu ambayo walikataa ni ndogo sana, eti ni kwa sababu ujumbe huu unahubiriwa na makanisa mengine. Kwa hivyo na sisi tukihubiri tutaonekana kwamba hatufanya nini, hatuelewi. Yupo kiongozi mmoja alikuwa anaitwa Smith, hata akaandika kitabu kupingana nao kwamba ujumbe huu sio ujumbe wetu, wa kwetu ni malaika watatu. Lakini akasahau ujumbe wa malaika watatu pasipo Kristo ni nani? Hata leo kuna wahubiri wazuri wanahubiri prophecy, lakini wamesahau kumweka Yesu katika huo ujumbe wa malaika. Na matokeo yake watu wameona ya kwamba ujumbe huu ni kama vile vitisho na kukutana watu. Bwana anahitaji ujumbe wowote Yesu awe ndio senta wa kila ujumbe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kama si Yesu katika ujumbe wowote, utakuwa tu kukariri, hautokubadilisha na hautoishi katika wokovu ulio kamili. Ndio maana hata Martin Luther the Reformer, mwezi uliopita tulikuwa tunasherehekea miaka 500 ya Protestant, 500 tangu Protestant kuanza, alikuwa akijihesabia haki kwa njia ya matendo. Alikuwa akifunga na kujisumbisha sana. Alikuwa akilipia wokovu kwenda kwa mapadri na maaskofu kulipa ili kupata nini? Msamaha. Baadaye aliposoma Warumi sura ya kwanza na mstari wa 17, Bwana asifiwe sana,
Amen.
akagundua ya kwamba mwenye haki ataishi kwa nini?
Kwa imani.
Kwa maana yake mwenye haki ataishi kwa kumtegemea Yesu siku zote za maisha yake, si kwa kutumia nguvu zake, si kwa kutumia uwezo wake, si kwa kutegemea matendo yake, bali Yesu ndiye kila kitu katika maisha yake. Ndiyo maana kuna wakati hata wapo viongozi wa kanisa baadhi asipochaguliwa, kwa mfano mwaka huu nimesikia mnaenda kwenye uchaguzi, asipochaguliwa huyu kiongozi, utasikia tu kwanza hata ataugua, na si kuugua tu, utamsikia anasema ngoja tuone mwaka huu itakuwaje kwenye kanisa. Maana basi anafikiria kwamba kwa sababu yeye hayupo, basi kazi ya Mungu itashindwa kwenda. Anategemea umaarufu wake, cheo chake, pesa zake. Anafikiri kazi ya Mungu inaendeshwa kwa umaarufu, inaendeshwa kwa cheo chake, inaendeshwa kwa nguvu zake. Wewe karibuni utakufa kiroho, kwa sababu
Kwenye kioo cha mibarato.
Mungu